Tanzania. Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko kulikuwa na fujo katika mkutano wa wawakilishi wadi wa kaunti ya Murang'a wakati wawakilishi wadi wawili na afisa wa Jubilee walipigwa na kufukuzwa kutoka katika ukumbi wa mkutano. Mwakilishi wadi mmoja alijeruhiwa vibaya kichwani pamoja na afisa wa Jubilee ambao walishambuliwa na genge la watu ambao wanadhaniwa kuwa walikuwa wamekodishwa. Mzozo ulianza baada ya sehemu ya maafisa wa Jubilee kuzuiliwa kuingia katika hoteli ya Sahala West, kuwaondoa mamlakani kiongozi wa wengi katika bunge hilo.
We have been having very serious issues to do with the assembly because it is very, very sad that our party leadership in the assembly was compromised and it was very, very ineffective. Just to mention, from the 4th of September last year when we were elected, we have never held any ordinary sitting in the assembly. We have only held 5 special sittings. So literally, our assembly has been.
The procedure through which the leadership of the county assembly has been removed is unprocedural. It is against the constitution of the Jubilee Party, and it is also against the dictates of the fair hearing, because the petitioners were there,